Mabingwa wa kihistoria wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Dar es Salaam Young Africans, licha ya kufanya vizuri kwenye msimu huu wa ligi 2022-2023, huku wakiwa vinara wa ligi kuu msimu huu, wanaendelea kufanya mambo mazuri sana, ambapo hivi sasa wanataka kuboresha kikosi chao kama wanavyosema wenyewe, ili kuhakikisha basi msimu ujao ambao watashiriki kimataifa wanaendelea kufanya vizuri zaidi. Tunajua kikosi cha Yanga hivi sasa kipo vizuri na kipo imara zaidi, hasa katika safu ya ushambuliaji ambayo wanamshambuliaji mahiri kabisa Fiston Kalala Mayele ambaye mpaka hivi sasa ana goli 14 kwenye michezo yake yote ambayo amekwisha kuicheza ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini Yanga wana jambo kubwa sana hii siku ya leo, ambapo wanasema wanataka kufanya usajili mkubwa sana ili kuhakikisha wanaboresha kikosi chao, huku kukiwa kuna tetesi nyingine nyingi zaidi, ambapo inasemekana kwamba Bernard Morrison ambaye alikuwa ni mchezaji wao wa zamani kabla ya kutumikia ndani ya klabu ya Simba, lakini inasemekana kwamba wamekwisha kumsajili mchezaji huyo na hivyo wanasubiri muda tu ufike ili waweze kumtambulisha. Lakini mchezaji mwingine ambaye Dar es Salaam Young Africans wanamhitaji kwa hivi sasa ni mchezaji ambaye ni mahiri kabisa kutokea timu ya taifa ya Malawi, lakini pia anachezea klabu ya Orlando Pirates ya pale nchini Afrika ya Kusini. Ebana, Dar es Salaam Young Africans wametua nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuhakikisha wananasa saini ya mchezaji kutokea klabu ya Orlando Pirates ambaye ni Gabadinho Mhango. Mchezaji huyu kiukweli ni mchezaji mzuri sana ambaye ni anafanya kazi ya ushambuliaji mzuri kabisa, na tuna imani kabisa wakishapata saini ya mchezaji huyu haitakuwa ni msaada tosha ndani ya klabu ya Yanga kwenye msimu ujao kwenye klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu tunaamini Dar es Salaam Young Africans watashiriki klabu bingwa barani Afrika, na hivyo wakishakuwa na mchezaji huyu tunaamini kabisa utakuwa ni msaada tosha, ambapo atakuwa akisaidiana na Fiston Kalala Mayele pale mbele. Tuna hakika kabisa na tuna imani itakuwa ni safu nzuri kabisa ya ushambuliaji ya Dar es Salaam Young Africans, huku wachezaji kadhaa wakihusishwa kuondoka kwenye klabu ya Yanga ikiwemo mchezaji huyu Deus Kaseke ambaye inahusishwa anataka kuondoka na kuelekea ndani ya klabu ya DTB ambayo hivi sasa inatambulika kama Singida Big Stars, ambayo hivi sasa inasemekana inataka kumsajili mchezaji huyo ambaye ni Deus Kaseke Mwaisa Mtumbadi. Lakini pia kuna tetesi nyingine ambazo zilikuwa zinamhusisha Farid Musa ambaye inasemekana kwamba anataka kuondoka ndani ya klabu hiyo, na hivyo kusema kwamba klabu ya Simba inawania saini ya mchezaji huyo kutokea Dar es Salaam Young Africans. Tunaamini kabisa kikosi cha Yanga msimu unaofuata kitakuwa ni moja ya kikosi tishio sana barani Afrika, kwa sababu mpaka hivi sasa inataka kusaini wachezaji wengi sana ili kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa ambayo Dar es Salaam Young Africans watashiriki msimu ujao. Lakini ikumbukwe kwamba mpaka hivi sasa kikosi cha Yanga ni kikosi imara, kwa sababu mpaka hivi sasa hawajawahi kufungwa mchezo wowote ule kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, na hivyo wanasema wanahitaji kumaliza Ligi Kuu Tanzania Bara bila kupoteza mchezo wowote. Hiyo itakuwa ni rekodi kubwa sana ambayo itakuwa imetokea nchini Tanzania. Nini maoni yako kutokana na usajili mkubwa sana ambao wanataka kuufanya Dar es Salaam Young Africans, huku wakiamini kwamba wanataka kuboresha kikosi chao? Basi utaacha komenti yako hapo ndani ya Uchambuzi TV. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha una subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video yako hapo, ili usipitwe na taarifa yoyote ile tunapokuwa tunakuwekea kila siku ndani ya Uchambuzi TV.